Mimi niko na watoto na nimezaa mpaka Western mahali kunaitwa Kumu Salama. Niko na mtoto hapo, Mr. Speaker. Nataka niambie Kalonzo hivi. Juzi nimeona umeenda Kajiado venye nilikuwa nataka. Toka sasa hivyo upige siasa. Lakini sasa shida iko hapa. Shida iko hapa, Kalonzo. Umeenda Kajiado. Mimi nikikuangalia vizuri wale watu unatembea nao Kajiado. Ai, inashangaza, Mr. Speaker.
Boda.
Kalonzo, watu wa Masai wanne hata unaongea tu lakini hata fimbo zao ziko chini. Mr. Speaker. Hao wa Masai uko sure wako nyuma yako, Mr. Speaker. Nataka kuambia Kalonzo hivi. Kitu ya kwanza sijui SG wa Kalonzo wa Wiper ni nani? Mr. Speaker. Anafanyaga kazi gani? Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi, akuje kwa ground venye Raila alikuwa anafanya. Atafute watu. Sisi hapa Jacaranda tunajua siasa. Jacaranda ndio siasa inapigwa, Mr. Speaker. Na kama Kalonzo anatudharau hapa Jacaranda ati hatujui siasa, sawa, aende na hao watu, hao Wamasai wa pikipiki tatu, aende na wao, Mr. Speaker. Atembee tuone, Mr. Speaker. Na nikimalizia, Mr. Speaker, ule kijana msemaji wa Wakamba, kijana handsome home and away, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii mambo ya Wakikuyu, Mr. Speaker, na hawa wasichana wametumwa Linda Mwananchi, Mr. Speaker. Hiyo mambo niliona kitambo, Mr. Speaker. Na hawa wasichana, wacha nikwambie, Mr. Speaker. Nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa Wakikuyu tunawajua vizuri sisi kama Wakamba, Mr. Speaker. Saa hii hata hii mambo wanatudanganya huku wanatuita makazi, Mr. Speaker. Usione kama hatuwajui. Hawa watu tunawajua vizuri, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa watu wameleta vita kwa Linda Mwananchi. Tunajua wale watu walianzisha Linda Mwananchi. Wao watu wa Jacaranda, Mr. Speaker, Jacaranda, Sifuna Jacaranda unajua ndio kusema. Na nataka kuambia Sifuna hivi, wewe ni kiongozi umekuwa na Raila. Unajua Raila alikuwa anatumia hii Jacaranda na wale watu wa chini. Si Raila angechukua simu apigie Nuru Okanga, Mr. Speaker. Na Nuru akuja atuambie mzee amesema hivi. Na sisi tumfuate.
Na Wili.
Hey, na hata Willy, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Sifuna hivi. Hawa Wakikuyu wametumwa. Wamekuja kutumaliza. Wamekuja kutumaliza. Nataka kuambia Sifuna hivi. Wewe ni Mluya, tunaheshimu Waluya. Tunajua wanazaa mapacha. Huyo msichana saa hii anafaa kuwa na mimba. Hey, huyo Pauline kwanza huyo. Huyo sijui unajua kuna imekatwa hivi, sijui imekatwa na panga, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Sisi kama watu wa Linda Mwananchi na watu wa Jacaranda, sisi tutatoa onyo kwa Sifuna. Na Sifuna kama unacheza, sisi tutachukua Babu Owino na Orengo tuwatoe hapo. Juu sisi tumekuwa tunafuata Raila Amolo Odinga na tunajua zile agenda Raila alikuwa nazo. Kwa hivyo sisi Sifuna hautatuwekea Wakikuyu, na hao Wakikuyu ndio kwanza waliweka Ruto na tulikuwa tunamtaka. Na hao ndio wamekuwa tuchekelea. Tukienda maandamano wanasema sisi ni masikini kabisa. Ati Wakamba kwanza walikuwa wanasema Wakamba mnadanganywa na Wajaluo muende maandamano. Mr. Speaker, hao watu tuko na nyinyi. Nataka kuambia Kalonzo hivi, nataka kunirudi kwa Kalonzo, Mr. Speaker.
Mutabie.
Kalonzo, nataka kukuambia hivi. Juzi nimeongea Wakamba wakasema, oh, kijana Mkamba hajui siasa, oh, kijana mdogo. Wanataka kujua mpaka miaka yangu, Mr. Speaker. Mimi niko na watoto na nimezaa mpaka Western mahali kunaitwa Kumu Salama. Niko na mtoto hapo, Mr. Speaker. Nataka niambie Kalonzo hivi. Juzi nimeona umeenda Kajiado venye nilikuwa nataka. Toka sasa hivyo upige siasa. Lakini sasa shida iko hapa. Shida iko hapa, Kalonzo. Umeenda Kajiado. Mimi nikikuangalia vizuri wale watu unatembea nao Kajiado. Ai, inashangaza, Mr. Speaker.
Boda.
Kalonzo, watu wa Masai wanne hata unaongea tu lakini hata fimbo zao ziko chini. Mr. Speaker. Hao wa Masai uko sure wako nyuma yako, Mr. Speaker. Nataka kuambia Kalonzo hivi. Kitu ya kwanza sijui SG wa Kalonzo wa Wiper ni nani? Mr. Speaker. Anafanyaga kazi gani? Mr. Speaker. Mimi nataka kuambia Kalonzo hivi, akuje kwa ground venye Raila alikuwa anafanya. Atafute watu. Sisi hapa Jacaranda tunajua siasa. Jacaranda ndio siasa inapigwa, Mr. Speaker. Na kama Kalonzo anatudharau hapa Jacaranda ati hatujui siasa, sawa, aende na hao watu, hao Wamasai wa pikipiki tatu, aende na wao, Mr. Speaker. Atembee tuone, Mr. Speaker. Na nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuambia Kalonzo hivi. Hao watu wa Mount Kenya Na ndio maana huyu Pauline Njoroge ndio maana alikuja Wiper tukamkataa. Sisi Wakamba tunajua wasichana watamu, Mr. Speaker. Huyu Kalonzo alimekuja au Pauline alienda kuja kwa Kalonzo akamkataa. Ndio maana ameenda Linda Mwananchi. Na nataka kuambia Kalonzo hivi, watu wa Mount Kenya wasitupange. Sisi kwanza Azimio bado iko. Azimio bado iko. Sisi tunachukua Kalonzo na Kalonzo shida yake ni moja. Mimi nasema hapa ni moja. Kuongea ni shida. Saa hii hao viongozi wetu wako chini ya Kalonzo, akina Mutua, Patrick Makau, Mr. Speaker. Pia hao hawaongei. Mtu anasimama tu anasema, sisi Wakamba tunataka tukue kiongozi. Utakuwa kiongozi na sauti ya msichana. Hiyo sauti hatutaki, hiyo sauti mwachie Kindiki. Tunataka kuona kama Maanzo, Mr. Speaker. Nataka kuona Maanzo anasimama anaambia, anasema sisi Wakamba tunataka kiti, Mr. Speaker. Si kuongea tu kama kasichana, tunataka kiti. Hiyo ni kiti ya president, si MP, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia Kalonzo na mkanya hapa. Kila siku mimi nitazidi kuambia Kalonzo asimame kama mwanaume, aitishe kiti ya president. Na sisi kura zetu ni milioni 3 na ni block, Mr. Speaker. Kwa hivyo Linda Mwananchi, Sifuna, Waluhya wajipange.
Kwani mlifanya photocopy?
Wajaluo wajipange, Mr. Speaker. Sasa nataka kuambia Kalonzo hivi, uko na nafasi ya kwenda Western. Enda piga siasa. Ulipeleka ng'ombe zetu huko, kwani hizo ng'ombe ulikuwa unapeleka hizo ng'ombe huko alipeleka Nyanza huko Mbondo.
We, alipeleka Bondo, si kwetu. Bondo. Bondo. Eh.
Aenda siasa huko aongeleshe Wajaluo. Wajaluo wanapenda Kalonzo, lakini wanasema hivi, shida ni venye unaandikiwa speech na Gachagua. Wajaluo hawataki hao watu. Kama hawataki hao watu, Mjaluo Wakikuyu wasiasa peke yao, sisi Wakamba tusiasa peke yao. Tuende kama sisi tutasiasa peke yetu, Wajaluo wataturuhusu tuende tuombe kura huko, Mr. Speaker. Kwa hivyo Kalonzo, tembea huko. Hizo ng'ombe zetu kwanza uende, si uende uangalie kama zimekufa ama zimeisika. Asante sana. Na hizo ng'ombe ni mingi.
Uko na siasa mzuri lakini.